Karibuni katika tafakari ya neno la Bwana. Hana, jinsi ya kuufikia ulimwengu, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliona mazingira ya Ana nyumbani, mazingira ya Ana kanisani. Tulianza hivyo ili kila mmoja ajue mazingira tunayoishi nayo sio kwamba ya kwetu tu ndio yamekuwa magumu, ndio yana matatizo zaidi, lakini wakati wenzetu nao walikuwa na mazingira kama hayo. Ili tunapokwenda kuona jinsi gani tunafikia ulimwengu wa familia, wa wale wanao tusumbua, wanaofanya hiki na kile, jinsi gani tunafikia ulimwengu wa aina yoyote ulio humo ndani. Tunaposema kuufikia ulimwengu wangu, ukweli ninawaomba tegeni sikio kabisa. Hana, vile ambavyo Mungu ametuandikia hiki kinachohusu Hana. Fungua Biblia yako, Samueli ya kwanza sura ya kwanza, soma mstari wa 10. Namna anavyoichukua sasa jukumu hili. Kwa hakika anzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Tuliona nyumbani Penina anavyosumbua, tukaona pia kila ambacho Elikana Eli alivyomdhania, tukaona pia makuhani hawa Hofni na Finiasi walichokuwa wanafanya, maisha yasiyomcha Mungu yaliyoharibu waabuduo. Ndani ya mazingira kama hayo alifanya nini? Kwanza tusikilize mume wake alichokuwa anafanya. Tuliangalia tu jana ya kwamba alikuwa anampa portion mara mbili, lakini sio hivyo tu, alizungumza naye Elikana alizungumza naye. Hebu sikiliza basi. Na hapo wako kwenye eneo la kanisa, wamekuja kwa ajili ya ibada. Kuna aliyefika hapo? Ngoja nichukue Biblia yangu kama kuna watu hawajafika.
Mstari wa 8 anasema, Elkana mumewe akamwambia,
Anasema ndiamu,
Hana, unalilia nini?
unalilia nini Hana?
Kwani huli chakula?
Kwa nini hauli?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Mbona una huzuni?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Ndio.
Na naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri
Moja kwanza, umeingia fungu la 11 eh?
Ndiyo.
Acha kwanza. Elikana upendo wake kwa Hana haukuvurugwa kwa Hana kutokuwa na watoto. Anamwambia hivi, mimi na watoto 10, nani zaidi? Mbona mimi kwako niko hivi? Hata mume wake hakumuelewa Hana. Na naomba msikize vizuri. Hata mume wake hakumuelewa Hana. Kwa sababu Biblia inasema Elikana anamwambia, kwa nini unalia? Jambo la pili akamwambia, kwa nini huli chakula? Jambo la tatu akamwambia nini? Oho. Kwa nini una huzuni? Unalia, hauli chakula, Una huzuni. Hayo yote Penina Hana alikuwa nayo. Haya matatu hayo, yeye akadhani anachohangaikia Hana ni watoto. Sikiliza vizuri, naomba usikilize vizuri, naomba usikilize vizuri. Kwa hiyo akamwambia hivi, hata ungelikuwa na watoto 10, mimi si ni zaidi. Unaona ushahidi wangu navyokupenda na kukujali. Hivi kweli watoto ndio wamekuondolea hamu ya kula, ndio wamekufanya huna furaha, unalia na moyo wako na huzuni? Biblia inasema Hana akujibu, aliondoka akaenda katika nyumba ya sala. Haleluya. Sasa sikiliza alichofanya. Biblia inatuambia hivi, ule mstari wa 10, hebu usome tena alichofanya. Naomba usikilize vizuri hapa. Hana, jinsi ya kuufikia ulimwengu.
Na huyo
Mstari wa 10 sura hiyo hiyo ya kwanza.
naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Alikuwa na uchungu rohoni mwake. Hilo neno ambalo nitafsiria kama ni uchungu, lina maana uzito, lina maana ugumu ndani ya moyo wake.
akamwomba Bwana akalia sana.
Akamwomba nani?
Bwana
Akalia namna gani?
sana.
Sasa mara nyingi sisi tukisoma hapo ndio unasikia nenda ulie mbele za Bwana, sio kidogo sana. Hivi aliliaje? Soma mstari wa 13.
Mstari wa 13 anasema, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Anasema alikuwa akinena wapi?
moyoni mwake,
Moyoni mwake.
midomo yake tu ilionekana kama anena,
Midomo tu ndio ilikuwa inacheza, lakini akinena ananena moyoni mwake,
sauti yake isisikiwe.
haikusikiwa.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Asante. Kitu cha kwanza ukisikie anapoenda mbele za Bwana, akalia, akaomba sana, akalia sana mbele za Bwana. Lakini nendo uone alivyokuwa analia. Biblia inaeleza hivi, alinena na moyo wake. 16. Alafu ndipo nitoe maelezo fulani. Soma mstari wa 16.
Mstari 16 anasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu.
Anasema anajibu Eli kuhani mkuu alivyomwambia, wewe peleka huko pombe zako asubuhi asubuhi, unalewa pombe alafu ndio unakuja kwenye ibada. Tuiangalie muda ule. Sasa Hana anamjibu kuhani mkuu, usimdhanie kwamba nani,
Mjakazi wako kwamba ni mwanamke asiyefaa kitu.
usifikiri mimi ni mwanamke mjinga mpumbavu asiyefaa. Hamna.
Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu
Katika wingi wa kuugua, my affliction, my suffering, kwa sababu ya wingi huo
na kusikitika kwangu
na ile huzuni yangu, kusikitika kwangu,
ndivyo nilivyonena hata sasa.
hayo ndiyo ninayonena hata sasa. Umemaliza mstari wa 16?
Tayari.
17.
17 anasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Kuna neno ambalo amelizungumza hapo kwamba ninamimina moyo wangu.
Sawa.
Uliliona?
Ngoja nirudie tena. Amesema mstari wa 16, 16, usimdhanie mjakazi wako kwa kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Naam. Kuna ule mstari wa 15 pale. Hebu soma mstari wa 15.
Okay, 15 Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Akasema, hapana bwana wangu. Ndiyo.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Sasa sikiliza kidogo. Alivyolia mbele za Bwana, Biblia inasema alikuwa anasema na moyo wake.
Ana alikuwa anazungumza maeneo mawili. Alikuwa anasema na moyo wake na alikuwa anasema na Bwana. Alikuwa anasemaje? Kwa uchungu, kwa kulia sana. Mwandishi anatueleza alikuwa anamimina moyo wake. Nasikiliza hapa vizuri jioni hii ya leo, kwa sababu hapo kuna kitu cha pekee mno ambacho tunahitaji kujua. Ana alikuwa na roho yenye uchungu, lakini uchungu wake ni upi? Ni dhidi ya Penina na masimango yake. Ngoja uone kidogo utakapoingia mstari wa 11. Hana hakuwa na uchungu kwa sababu anaambiwa hazai, uhusiano wake na Mungu sio wenyewe, hamna. Hana uchungu aliyokuwa nao, huzuni aliyokuwa nayo na kila alichokuwa nacho, anasema ni kwa sababu ya huo uzito, kwa sababu ya huo uchungu. Anamwambia Eli, ninamimina roho yangu, moyo wangu umesheheni uzito, na hivyo nimefungua kila kitu, ninamwaga hivyo vilivyoko ndani ya moyo na vitoa, hivyo ndani ya moyo na vitoa, lakini wakati huo nazungumza na Mungu. Sasa ona alichokifanya hapa, anasema na moyo, anasema na Mungu. Katika maeneo hayo mawili ndicho alichokuwa anafanya. Anaumwaga uchungu nje, anamwaga masikitiko nje, anamwaga maumivu nje ya moyo wake. Sasa ni nini kinafanyika hapa? Rudi mstari wa 11 ili uone anachokifanya ni nini.
Mstari wa 11 anasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako.
Akasema, Bwana wa majeshi, Sasa nenda vizuri kidogo, uangalie teso la
mjakazi wako,
unikumbuke.
Mbuke.
Halafu la tatu akasemaje?
Usinisahau.
Usinisahau. Angalia mateso yangu, unikumbuke, usinisahau. Aha. Sasa ninajua hapo ndipo kuna jambo ambalo mtu anasema mtu alikuwa na mateso, alikuwa amesahauliwa, na sasa anataka Mungu amkumbuke. Na sasa sikiliza anachokisema hapo, mstari wa 11 inaendelea nao.
Mstari wa 11 unaendelea.
Aha.
Na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
Unipatie mtoto mume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Ukinipatie huyo mtoto nitakupa awe wako,
wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe.
Hatapita wembe kichwani mwake. Mmesikia alichokiwa na kiomba?
Ndio.
Hana alikuwa anatafuta nini? Swali la haraka haraka kwa wasomaji wengi wa Biblia, alikuwa anasema hivi kwa haraka haraka, Mungu nijibu ili nimjibu Penina. Ukienda haraka unaona kama Mungu Hana anatafuta hoja ya kumjibu Penina juu ya tuhuma ya kutokuzaa. Hana hajawahi mimina roho yake kwa ajili ya hilo. Hana anachosema ni hivi, naomba unipatie mtoto mme, halafu nitamweka kwako awe mnadhiri, wembe hautapita. Kwa nini anasema hivyo? Mnadhiri anatajwa vipi? Nenda kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6 wa 8, uone mnadhiri ni nani, ili uone Hana alichokuwa na mimina. Hatafuti mtoto wa kumlingishia Penina. Soma Hesabu sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Mstari wa kwanza mpaka wa 8 Hesabu.
Inasema,
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli, uwaambie mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri,
ndiyo, aha, kwamba ndiyo, nadhiri pamoja na mnadhiri,
ili ajiweke wakfu kwa Bwana.
Nadhiri ilikuwa ni kumweka wakfu.
Atajitenga na divai na vileo.
Moja, hata kunywa divai na nini?
Na vileo.
Maana yake ni nini? Maana yake anazungumzia habari ya kiasi, hataishi maisha ya anasa. Wakati anamwambia kwamba huyu wembe hautapita, ni mnadhiri, nitamlea maisha yake toka utotoni, asiishi maisha ya anasa. Moja, mbili.
Hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo.
Yote ni yale yale ya mambo ya kiasi. Aha.
Wala asinywe maji yoyote ya zabibu.
Ndio.
Wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka.
Aha. Ndio.
Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda.
Ndio. Ndio.
Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake.
Wembe usimfikirie kichwani mwake.
Hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele zake kichwani mwake zikue ziwe ndefu.
Ndio. Sikiliza, mnadhiri maana yake amejiweka awe nani?
Wakfu
Awe mtakatifu kwa nani?
kwa Bwana.
Lakini pili, nywele zake aziachie. Kwa sababu mnadhiri aziachie. Kwa nini aziachilie nywele? Kwa sababu maana yake kawaida ya nani, tamaduni ya kawaida ni kuzikata nywele, lakini mnadhiri asizikate. Maana yake ishara ya nje kwa raia wote, huyu ni mtakatifu kwa Bwana, ameitwa kwa majukumu matakatifu. Hiyo ilikuwa iwe ishara kwa jamii na kwake mwenyewe, ameitwa kwa wito mtakatifu. Hana anaposema wembe hautapita kwake, unipatie mtoto nitakaye mtreni katika kicho cha Bwana, utakaye mtumia maisha yako yote. Lakini pia anasema nini hapo? Anasema nini?
Siku hizo zote ambazo alijiweka awe yani siku zote hizo ambazo alijiweka awe wa Bwana, asikaribie maiti.
Asikaribie maiti,
Hatajitia unajisi kwa ajili ya baba yake,
kwamba ni maiti ya baba yake, kwamba ni maiti ya mama yake, ama ndugu wa mume, ama kwa dada.
wala kwa ajili ya mamaye, wala kwa nduguye mume, wala kwa umbu lake. Wakifa wao,
Kama wao wakifa, asijitie unajisi kwa maiti yao ndugu zake.
kwa sababu ya huku kujiweka kwa Mungu ni juu ya kichwa chake.
Sasa sikiliza, kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu mnadhiri aliyejiweka wakfu kwa Bwana, aliyeitwa atumike kwa ajili yake, mambo ya kawaida ya furaha na huzuni, ikiwemo na mauti, mnadhiri anaishi above the normal life of the society. Yaani wakati watu wanalia kwa sababu ya msiba, wanahangaika kwa sababu ya furaha, hivyo vitu vya kawaida havitakliki akili yake. Ana ajenda ya mtakatifu. Na sasa rudi kwa Hana anachokisema, uchungu aliokuwa nao hali chakula, sio ile masimango ya Penina. Penina yeye Hana alimuona Penina ni matokeo ya kutokuwepo kwa trainer, wakufunzi wa tabia ya Yehova. Huyu ametoka kwa familia aliyekosa maadili, anayemfanya mwanadamu awe takataka mbele za Bwana. Mungu, ninaomba mtoto mwanamume nitakayemlea awe kwa ajili yako, atrain Israeli kwa ajili ya jina lako. Haleluya.
Amen.
Sio mtoto wa kuonyesha ninaweza kuzaa, lakini aliona wivu wa Bwana. Aliona tabia ya Penina inahitaji Mungu, nipatie tu mtoto atakaye treni jamii, aonyeshe Mungu yuko hai na kwamba dunia hii iko mikononi mwa Bwana. Nipe mtoto wa kiume nami nitakupatia. Nakupatiaje? Nitamnyonyesha, nitakula vitu hivyo safi akiwa tumboni, nitamfundisha akiwa kijana kwamba wewe umewekwa wakfu kwa ajili ya kuelimisha jamii. Na wewe niwaambie, Samueli ndiye nabii aliyefundisha na kuorganize taifa la Israeli, ndiye aliyejenga shule za manabii, ndiye aliyetembea huku na kule akifundisha ukweli wa neno la Bwana. Samueli, uchungu aliokuwa nao Elikana hakuuelewa.
Alifikiri ni kwa sababu hana mtoto. Hana yeye mawazo yake ni mapana. Alijua elimu ya Yehova imekosekana kwa Penina, na kwa sababu hiyo ni kielelezo cha jamii. Kanisani kuna Hofni na Finehasi, bado kuna jamii ambayo haielewi. Naomba mtoto wa kiume nisaidie kushiriki maadili yako matakatifu, nifanye sehemu hiyo kwa ajili ya kina Penina, wakujue wewe atakayefundisha jina la Yehova. Ndio maana ukinipa nitamtreni nikupatie siku zote za maisha yake. Na ndivyo Samueli alivyoishi. Huyu ni mwanamke aliyekuwa apambani na kuwa mgumba, alikuwa anapambana na maadili ya nchi ya Israeli. Uchungu aliokuwa nao sio huo. Mama huyu haombi kwa ajili yake, anaomba kwa ajili ya Mungu. Nisikilizeni, kila ombi lolote analoomba mtu mbele za Bwana kama halimuhusu Mungu ni batili. Kumbuka tunachojifunza hapa ni nini? Tunajifunza hivi. Sikiliza ndugu zangu, kwa nini hatupati tunachoomba? Why don't we? Yani mnakuja hiki ambacho tunaangalia hapa siku zote, nasikia watu, Mungu mbona naomba anisikii? Mungu mbona naomba anisikii? We don't have what we desire because we don't desire God. Huh? Hatupokei kile tunachotamani, maana hatumtamani Mungu, tunatamani vitu vyake. Kwa hiyo mtu akisema Mungu ninaomba unisaidie, ninatamani unipatie nyumba nzuri ya kuishi, anatamani vitu lakini hamtamani Mungu. Akiomba afanikiwe kiuchumi, si kwa ajili ya jina la Yehova, ni kwa ajili ya kuvitumia kwa tamaa yake mwenyewe. Yaani hicho ndicho Hana hakuwa nacho, na kitendo hicho alikuwa anamimina moyo. Look at me, remember me God, ukaniangalie unikumbuke. Usini hapa nilipo, hapa namimina moyo, ninasema na moyo wangu na ninasema na Mungu, ninaona wivu kwa ajili yako, kwa ajili ya jina lako, nisaidie kwa nafasi hii, wakati huu wa dunia hii, ili nishiriki kuona maadili yanainuka tena kwa taifa la Israeli. Huyu ni indicator tu, ni mfano tu wa maadili yaliyoharibika katika Israeli. Na ndiyo maana ya James Yakobo anasema tunaomba na hatupati kwa sababu tunaomba vibaya, tuvitumie kwa tamaa zetu. Hiyo ni Yakobo sura ya 4. Ukiona mstari wa kwanza mpaka wa 3 utaona anasema hivyo. Lakini Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13 anasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, si wale waliozaliwa kwa mwili na kwa damu, waliaminio jina la mwana wa Mungu, waliozaliwa katika imani. Maana yake ni nini? Tunalenga kupokea vitu vyake, hatumpokei Yesu mwenyewe. Kila anayeomba anaomba ili moyo wake huu ana wivu kwa ajili ya jina la Bwana. Akitaka vitu si kwa ajili ya yeye na mume wake, anataka kitu kwa ajili ya jina la Yehova. Akitaka hiki ni kwa ajili ya Bwana, na ndicho hakuna ombi kama hilo ambalo Mungu hatajibu. Na Mungu alimjibu, halafu akampatia watoto wengine zaidi ya yule Samueli. Imeandikwa pale. Huyu mama aliamua kuingia ubia na Mungu kwa ajili ya badiliko la tabia la Israeli. Alipopata yule mtoto, lakini nataka uone kitu cha pekee kinachotajwa hapa. Soma mstari ule wa 18. Kwa sababu ya masaa yameenda. Soma mstari wa 18. Sura ile ya kwanza mstari wa 18.
Samueli
Samueli ya kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18.
18 anasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake.
Mwanamke akaenda zake, akala chakula,
naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Uso wake hakukunjamana tena. Ninawauliza swali. Wakati huyu mama ametoka kuomba pale, alijisikia ni mjamzito? Hapana. Lakini alipotoka hapo mbele za Bwana, yale matatizo yake ya kwanza, kwa nini unalia? Kwa nini huli chakula? Hayo alipotoka mbele za Bwana, Sikiliza, ombi la kumimina moyo, la kuzungumza na moyo wake na Mungu. Alipotoka pale hakuwa na huzuni tena, uso wake hakukunjamana, na sasa ana appetite ya kila chakula. Mimi huwa ninapoangalia nasikitika sana, kwa sababu sisi leo mtu anaomba hakuna hiyo hali, haipo. Yaani Mungu alichokifanya, sikiliza, ombi la namna ile halisubiri awe mjamzito wala hasubiri apakate mtoto. Yaani ombi la kumimina moyo linalozungumza na shida yako kwa ajili ya jina la Bwana, Mungu alilijibu. Sikiliza uone, yule mama alitoka pale hajalala na mume wake, hana ujauzito, lakini sasa hana shida tena. Ulisikia anasema Mungu shughulika na Penina. Wananisumbua. Hii aibu nitaipeleka kwa nani? Na hayo ndio tunaleta mbele za Bwana. Ona anavyoninyanyasa. Yaani ngoja nisikize ndugu zangu, na mara nyingi tunapoomba, tunaomba kila siku, tunaomba kila siku, lakini mioyo yetu ina huzuni, halafu sisi wenyewe hamu ya kula haipo, lakini huyo mtu eti alienda kuomba. Mwisho unasema ngoja ninifunge kwa siku 7. Na kunapofunga hivyo unadhani umeongeza ushawishi kwa Mungu. Nimalizie kwa kunukuu jambo moja hapa. Na ndio maana alipoleta yule mama akamwambia mzee, huyu ndiye mtoto niliyekuja hapa nikaomba wakati unasikia. Sura hiyo hiyo alipopata mtoto baada ya kuachishwa kunyonya. Nami nilisema nitampa Bwana wakati wote akiwa hai, nimemleta. Bado sura ya pili inasema alikuwa kila mwaka anamletea nguo mpya. Yuko pale baada tu ya kukoma kunyonya, na Wayahudi wananyonyesha mpaka miaka 3. Kwa hiyo ni baada ya kukoma kwa miaka 3 ya kunyonyesha ndipo anamleta mtoto yule. Usisahau mazingira yale yale, miaka 3, kila mwaka akija katika ibada Shilo anamletea nguo mpya. Na Biblia inaandika kitu cha ajabu, inasema Mungu akampenda Samueli na akawapenda watu wa Israeli. Yaani yule mtoto akawa baraka kwa Israeli. Mpaka ile sura ya 3 inasema watu wakajua ya kwamba Samueli ni nabii, wakawa wanamujia kumfanyia maamuzi, bado ile familia na watoto wake wakiwa hai. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, katika jioni ya leo, hii jioni ya leo, ngoja nimalizie hizi nukuu hapa. Hapa. Sikiliza vizuri nukuu hii. Unajua hatuombi ili kumjulisha Mungu. Kitabu kile cha Njia Salama ukurasa wa 93 anasema maombi ni kufungua moyo wako kwa Mungu kama rafiki, sio kumwambia Mungu ili ajue nini kinaendelea kwako, lakini ili akusaidie kumpokea Mungu. Maombi hayamshushi Mungu chini, maombi yanatupandisha kwake. Yaani kuomba sio kusema Mungu hivi na hivi. Mnakumbuka lile ombi la Elia, wamevunja madhabahu yako, wameua manabii kwa upanga, wanatafuta roho yangu, ni mimi mwenyewe nimebaki. Eti akafikiri ni maombi. Hivi unaweza ukamweleza Mungu, mume wangu ananipiga, alininyang'anya hela, alifanya hiki na hiki. Hivi unafikiri Mungu ni sawa na mchungaji Semba? Hivi nani anapaswa akueleze kinachoendelea kwako, Mungu ama wewe? Mmenyamaza. Hivi kweli unamfanya Mungu kuwa mchungaji Semba na alafu mchungaji Semba ndio anakuwa Mungu? Hivi kweli unaweza ukamwambia Mungu, sikiliza, wamemfukuza watoto wangu karo, watoto hawana ada, baba yao amewaacha, amewatelekeza, amechukua na maraya mmoja. Hivi Mungu anahitaji kusimuliwa kinachoendelea? Si ni kuyeyuka kwa akili zetu tu. Mungu hata anapouliza ya kwamba yuko wapi Habili ndugu yako, anapomuuliza Adamu uko wapi Adamu, anapowauliza wanafunzi wake watu wanamnenaje mwana Adamu kuwa ni nani, uwe mwangalifu. Mungu haulizi maswali kwa kuwa hana majibu. Ana majibu mangapi? Yote. God does not lack any information. He has all information. Anapouliza sio kwa kuwa hajui. Huwezi ukamsimulia Mungu yanachoendelea. Wewe mimina moyo. Mimina moyo maana yake ni nini? To empty Your hardness. Utoe ule ugumu wako, zungumza na Mungu na moyo wako. Na kama una picha pana, unachoona manyanyaso ya mume wako, manyanyaso ya mtoto yule uliye naye, manyanyaso ya kule kazini, sio kwamba Mungu shughulika naye. Na ndio maana ukisikia ajali imepatikana na yule bosi wako amekatwa miguu, unasema Mungu hawaachi watu wake, amejibu. Wewe kweli Mungu anajibu maombi kwa kukata miguu ya yule bosi anayekunyanyasa? Anajibu maombi kwa sababu ya mume wako kupoteza hela kwa kuwa huwa uzioni. Na wewe unasema kabisa mbele za Bwana Mungu anawasikia watu wake. Yesu anahoji, hivi ni roho ya namna gani mko nayo? Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, amekuja kuokoa. Si ndiye yeye aliyesema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaofanyaje? Ni roho ya namna gani sisi tuko nayo? Ipi ambayo tuko nayo sisi? Kwa hiyo leo watu wakienda kwenye ibada ya sala wanamwambia Mungu cha kufanya, wakati sala inamweleza anayeomba cha kufanya. Haleluya. Utasema nimechanganyikiwa. Ya mwisho, sikiliza hii, ninaisoma kutoka kitabu kile My Life Today. Sikiliza anavyosema, baada ya kuomba tunapaswa tujibu maombi yetu sisi wenyewe haraka iwezekanavyo. Haleluya. Sikiliza, after we have offered our petition, we are to answer them ourselves as far as possible. Sasa nisikilize, mtu anaomba Mungu, nipatie roho ya kumpenda mama mkwe. Unasubiri Mungu aje ajibu? No. Wewe ndiye jibu ombi lako. Unapotoka magotini, nenda umpende mama mkwe. Usisubiri Mungu akufanyie fanya muujiza, mbadili mama mkwe. Hakuna kitu hicho. Ukiwaambia watu Mungu nisaidie niwe na roho ya uvumilivu, unachosema ni hivi: waruhusu waendelee kunishughulikia. Funga jiko milango yake na madirisha, weka kuni mbichi, chochea moshi itokee, halafu aliyefunga ameondoka na ufunguo, na wewe uko ndani ya jiko. Ukiomba nipe uvumilivu, maana yake ruhusu watu mimi niishi nao kwa hicho wanachofanya, namna ya kuishi nao. Ukiambia Mungu nisaidie niwe mwenye upendo, hasemi ya kwamba apadili watu wanaokuzunguka na wao wajue namna ya kupendeka. Maana yake ni kwamba utawapenda hivyo walivyo. Hivyo ndivyo Mungu alivyotupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na unaposema Mungu ninakusihi kwa ajili ya uovu huu wa mume wangu, ninamimina moyo, nipatie roho ya kuwa nuru, namfikia kwa kuwa nuru. Hicho ndicho Hana alichokuwa nacho. Na sasa kwa haraka kabisa anamleta yule mtoto, kila mwaka anakuja naye, na kwa sababu ya makuzi kupitia Samueli taifa la Israeli liliinuliwa juu. Haleluya. Siku ile watakapowapatia watu kwa taji ya kazi zao, Samueli ataitupa taji kutoka kichwani miguuni kwa mama yake. Ukisema naomba na mimi nipate gari Yesu, swali la msingi ni hili: kwa tamaa yako una gari ambayo hata jirani hata kuomba ili apeleke mtoto hospitali. Unaposema nataka nijenge nyumba, hata mtu fulani hawezi kukaribishwa karara pale kwa sababu ya dhiki za maisha haya, vitu vya ubinafsi. Halafu tunasema tunamimina moyo. Hata kama una mtoto. Hana hakuja na gia ya Penina, Alimwona Penina kwa tabia yake siyofaa, akaona matokeo ya ile familia alikotoka, na anajua familia mbalimbali. Anasema Baba, so nisaidie na mimi kupitia kwangu nishiriki mpango wako wa kuinua mioyo ya taifa la Israeli. Ukinipatia atakuwa mnadhiri, nitamweka wakfu kwa ajili yako, aishi namna hiyo, akutumikie maisha ya kujikana nafsi. Ninahitaji mtoto huyo nimfundishe. Na kweli ndivyo Hana alivyoishi. Kuufikia ulimwengu ni kufanyaje? Ulimwengu wangu, maana yake pata picha pana kuhusu jina la Yehova. Chochote unachokifanya hakikisha ni kwa interest ya Mungu. Ombi la namna hilo linamshughulikia mwenzako huyo anayeomba, linashughulika naye. Na ndio maana utaona juhudi zote za Hana ni kwa ajili ya wokovu wa taifa la Israeli.
Alitaka mtoto kwa wokovu wa taifa, na alipompata alihakikisha kwa mchango wake wa malezi yule mtoto atatumika hivyo maisha yake yote. Huyu ndiye Hana. Unaposema ni shujaa wa maombi, sio kwamba alimshinikiza Mungu kufanya, lakini moyo wake uliungana na mapenzi ya Yehova. Mzigo aliokuwa nao Mungu ndio uliomsurubu. Wakati Elikana anasema, mbona unalia? Kwa nini una huzuni? Kwa nini uli chakula? Mimi sio zaidi ya watoto 10. Mawazo duni, mafinyu kabisa. Alisema huyu hajanijua, akaenda mbele za Bwana. Mungu, niunganishe na mpango wako wa wokovu. Katika yote tunayoyafanya wakina mama, yote tunayoyafanya, yote tunayoyaishi, yanapotuletea maumivu, mioyo yetu iungane na mzigo alio nao Mungu ya kuwafikia watu wake. Ikiwa kufunga kwetu ni kwa ajili hiyo, maana yake ni moyo wangu ndio utaunganishwa na yeye. Siachi kula chakula kwa ajili nipate hela, nipate mfukoni, mradi wangu usimame. Ila ninapozungumza na Mungu ni kwamba huu mradi Baba, ninataka huu mradi jina lako litukuzwe. Ninapokuwa nataka watoto wangu nendeni msome, sio ili muwe maprofesa, sio ili kwamba muwe sijui nani duniani, lakini unamuona huyo mtoto, ukinipa mtoto Mungu, ninataka awe mnadhiri wako, ninataka mtoto ambaye utamtumia utakapobadilisha tabia za wanadamu watoke katika utawala wa giza wakuijie nuruni. Huyu Mungu wetu atatutendea. Ndio maana tumebaki na ombi la Hana aliyeufikia ulimwengu wa taifa la Israeli, na mpaka leo anaufikia ulimwengu wa taifa la Tanzania, kwa sababu ya uchungu na mzigo aliokuwa nao kwa tabia ya Yehova iliyoonekana imefilisika kwa jamii aliyoishi. Jioni hii ya leo, jibu maombi yako. Kila ombi linalogusa ajenda ya Mungu unajibiwa. Wale wanaosubiri wapate watoto ndio waje kanisani na mshukuru Mungu, nimepata mtoto, nilikuwa sijapata mtoto miaka 7. Ninasikiliza, ninasema Mungu kwa kuwa anajua hatuelewi, anaishia hapo kuambia watu nina mtoto. Laiti angelijua huyu mtoto ni kwa ajili ya kubadilisha mioyo ya watu, angekuwa mlezi kama mnadhiri. Lakini basi inaishia tu watoto kwenda kwenye mashule ambao hayana jina la Bwana, watoto kupelekwa tu katika shule za dunia lakini hawana Yesu ndani, watoto ambao shetani atawatumia, lakini eti aliwaleta wakifu kwa sababu alitaka watu wajue na yeye tumbo lake lilizaa. Hana alitaka ulimwengu ujue Yehova anaishi. Alitamani tumbo lake litumike, ingawa siwezi kuwa mkesha mlangoni kwa sala na kwa sadaka, naweza fanya hiki vyovyote utakavyokuwa. Mungu atusaidie kujibu maombi tunayoomba. Jioni hii ya leo, amani ya Bwana iwe nasi katika kuishi kwako na watoto ulio nao. Endelea kuumimina moyo ili Bwana atumie tumbo lako kuinua tabia yake duniani. Wao wanatumika serikalini, wanatumika kwenye mashirika, wanatumika popote, lakini ijulikane uliacha watoto ambao Mungu aliwatumia. Ukiwa na ajenda hiyo, hautaishia tu kupokea vitenge, hautaishia tu kupata ATM na M-Pesa, lakini utakagua watoto wako. Ukiwatembelea utawaombea huyu Mungu aliyekupatia watoto hao, na ambavyo mtazamo wako uko awatumike uko waliko kwa ajili ya Yesu, na kwamba unasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Wanangu, ninapofufuka siku ile ninatamani kuwa pamoja nanyi, na kwa sababu hiyo ninyi niliwaweka wakfu ninyi, ninayo ajenda kwa ajili ya Yehova. Watoto wasikie hivyo, watoto waishi hivyo, watoto watumike na Bwana. Watoto wataona hayo. Iwe ni mme wako, pata mzigo huo. Na matokeo ni haya, alipotoka pale yalibaki ng'ambo ya mto.
Kusikitika tena, wala hamu ya kula chakula haikupotea. Ukiona unaomba unasubiri upate ndipo hayo yatokee, nenda ukague vizuri, huenda nikawa ninaomba vibaya. Jioni ya leo, amani ya Bwana iwe nasi kwa jina la Yesu, amina.
Kwa kuzingatia muda, tusimame tu na wimbo huu 107 ubeti ule wa 3, na tutapata ombi la mwisho kutoka kwa Mchungaji Semba.
Huwezi kuwa mkesha mlangoni ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Mungu wetu, asante kwa ajili ya jina lako ulioliweka katika moyo wa Hana. Asante kwa njozi yako pana na wivu kwa jina lako. Aliona mbariki kuwa sehemu ya tumbo litakalofundisha ulimwengu juu ya uwezo wako. Na kwa kuwa ombi lile lilikuwa ni sawa na mapenzi yako, wewe ulinena naye, yeye alinena na moyo wake, na leo tunabarikiwa kwa neno hili. Wakina mama hawa, wakina dada walioko hapa, hakuna hata mmoja ambaye hapitii maumivu, na maumivu ni mbali tofauti tofauti, lakini ni maumivu. Tusaidie kumimina mioyo yetu, na tusaidie kuamini Mungu wetu anasikia. Hili tunapotoka mbele zako tuishi kama watu wenye furaha. Tulikuja kwako tuna huzuni, lakini sasa hatuna huzuni tena, kwa sababu Mungu tuliyenena naye ana masikio ya kusikia na anapenda na kutenda zaidi hata tuombavyo. Utusamehe ikiwa kuna mahara tulifikiri tunakueleza cha kufanya, lakini tutie moyo kwa neno lako leo. Kila tunapoomba unatutazamia tujibu maombi yetu. O Mungu wetu, tusaidie kujibu hayo yote tuliyoorodhesha kwenye madaftari yetu, yale ambayo tumekuwa tukikusii miaka yote, sasa tusaidie kuyajibu kwa neema yako. Maisha yetu yaliyobaki ya kuishi, kuanzia kwa waume zetu, kuanzia kwa watoto wetu, kuanzia kwa wakwe na wazazi, ijulikane ya kwamba jina lako na wivu wako pekee ulikula maisha yetu. Tuliishi kama nuru, tuliwafikia ulimwengu kwa maisha uliotupatia kuishi, na tuliwatakia kuokolewa zaidi ya kuwaombea mabaya. Walipolia tumelia pamoja nao, watakapougua mioyo yetu pia iugue, wakifurahi maisha yetu pia yafurahi. Asante kwa hili neno, na wewe unayejibu zaidi na kusikia na kutenda. Tukumbushe siku zote tuna Mungu aliyejali, anayejali na atakayejali. Na huyu ndiye Mungu atakayekuja hata tutakaposema tulikungojea utuokoe. Tutendee hivyo usiku wa leo kwa tafakari njema, watu wenye furaha, kwa sababu tunamimina mioyo yetu kwako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.